Naam, karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kilimanjaro Fish Farm popote pale ulipo. Karibu sana katika somo hili. Hili ni somo lingine maalum, ni somo ambalo litakusaidia sana kwa sababu leo basi nataka tujifunze kuyatambua makosa ambayo yanayofanywa na baadhi ya wafugaji wa samaki ambayo hupelekea hadi miradi yao kufa kabisa. Makosa ambayo wafugaji wa samaki huwa wanayafanya lakini huleta matokeo mabovu hadi kupelekea miradi yao kufa. Karibu tukuhudumie katika ofisi zetu zilizopo Kilimanjaro. Kwa wale walioko Dar es Salaam tunapatikana Kibaha Pwani, Dodoma pamoja na Mwanza. Basi Kilimanjaro Fish Farm inaweza ikakufikia. Usisahau kubonyeza hilo neno subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment na share kwa watu wengine kama ndio mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, ili basi uweze kupata mafunzo. Katika ufugaji wa samaki yako mambo mbalimbali ya kuzingatia, lakini leo nataka nikueleze mambo sita muhimu ya kuzingatia. Haya ni makosa ambayo hufanywa na baadhi ya wafugaji na hupelekea miradi yao kufa. Jambo la kwanza ni katika ujenzi wa bwawa. Hapa tunaangalia bwawa la kufugia samaki. Kwa hiyo unakuta mtu ameona tu kwenye mtandao bwawa linatengenezwa elelelelele, na yeye kesho akaleta fundi akaamua kuanza kujenga bwawa lao bila kuzingatia misingi ya namna ya kutengeneza bwawa la kufugia samaki. Kwa hiyo unaweza ukakosea hasa katika kuweka miundombinu yako ya kutoa maji ama ya kuingiza maji bila kuzingatia kina cha maji. Kuna wengine wanazidisha, mtu anaweka mpaka mita 5, mita 3 zote za ujazo kwenye bwawa lake, yani bwawa lina kina cha mita 3 cha maji. Unaona tayari hilo ni tatizo. Kwa hiyo ujenzi wa mabwawa ya kufugia samaki ni moja kati ya kosa kubwa sana watu huwa wanakosea. Kwa hiyo sisi wataalamu tunapofika site huwa mara nyingi tunakuta hayo makosa yameshajitokeza. Baada ya hapo unaanza kumpa mtu ushauri kwamba ilipaswa bwawa la kufugia samaki liwe hivi liwe vile. Kwa hiyo kabla hujaingia, kwa wewe ambaye bado hujaanza kufuga samaki, basi jitahidi kuzingatia ujenzi wa bwawa la kufugia samaki, hasa miundombinu yake. Kwa wale wanaojenga concrete ponds, kuna wengine wanamwaga tu zege chini bila kuzingatia asili ya eneo. Yapo maeneo ambayo yana asili ya kupasuka. Unaweza ukatengeneza bwawa baada ya muda mfupi tu likaanza kutoa nyufa, lile bwawa likapasuka.
Mabwawa haya, mabwawa ya liner Tumefanya marekebisho kidogo na tayari
Lakini kumbe ulipaswa kuweka nylon ambayo ni liner. Sehemu ambayo ina udongo wa kupasuka basi weka karatasi.
zile sehemu ambazo zilikuwa
Lakini pia kuna mwingine yeye anakwepa gharama za kutengeneza bwawa, anaamua kujenga tu na zege ya kawaida, wakati alitakuwa aweke wire mesh chini ili kuzuia bwawa lake lisipasuke.
na hii huku pia hali kadhalika iko sawa, pia maji leo na yenyewe pia.
Mambo ni mengi tunayakuta huko kwenye mabwawa. Kwa hiyo hili ni kosa mojawapo kubwa sana hufanywa na baadhi ya watu wanaofuga samaki. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujaanza kufuga, basi zingatia usije ukakosea. Lakini pia katika haya haya mabwawa, kosa lingine katika haya mabwawa ni baada ya kuvuna samaki. Wengi wakishavuna wanaacha bwawa wazi, au kama mradi ulimshinda basi analiacha wazi. Unapoacha bwawa lako bila maji, matokeo yake unalitengenezea mazingira ya hilo bwawa kupasuka. Kama ni la concrete, basi tegemea utapata nyufa hivi karibuni, lakini kama ni la kutengeneza kwa liner, basi na lenyewe litapigwa na jua, litaanza kuleta matundu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo hupelekea mradi ya samaki kufa. Jambo la pili, idadi ya samaki wanaopandwa katika bwawa lako. Idadi ya samaki wanaopandwa katika bwawa, mara nyingi wafugaji wengi huwa hawazingatii.
Hawataki kuzingatia kwamba square mita moja wanaingia samaki wangapi. Kwa hiyo yeye akishawasiliana na mtaalamu wake ambaye ni muuza mbegu, niletee vifaranga, basi ataletewa idadi yoyote tu, yeye ataona ni sawa. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo. Wafugaji wengi wamekuwa wakikurupuka, wanaipanda idadi kubwa kuliko kiwango kinachotakiwa kupandwa katika hilo bwawa. Lakini siwezi kukulaumu kwa sababu pengine inaweza ikawa ni mtaalamu amekudanganya. Mimi nataka nikwambie kiwango cha idadi ya samaki hupandwa kulingana na kiwango cha hewa kinachoingia ndani ya maji. Sisi tunapanda square mita moja samaki 10 mpaka 15, lakini kuwe na mfumo ya kuingiza maji hewa ili samaki wasife, wasisuffocate, wasishindwe kuishi. Hilo ni kosa la pili. Kosa la tatu linalofanywa na wafugaji wa samaki ni lishe mbovu. Kwa mfano, kwanza samaki huwa hawalishwi chakula kinachozama. Kwa hiyo kama unajiandaa kufuga samaki, hakikisha unawalisha chakula ambacho kinaelea. Na sio lazima ununue dukani, unaweza ukatengeneza mwenyewe. Sisi tunafundisha namna ya kutengeneza chakula cha pellet kwa kutumia mashine rahisi tu, na unaweza ukawafuga samaki wako vizuri. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu, lishe mbovu. Lakini pili, kulisha chini ya kiwango. Yaani sio samaki sio kama kuku tu, ukiwafungulia wanaweza pia wakajiokotezea. Unapaswa kuwalisha samaki kulingana na idadi ya samaki uliowapanda. Panda idadi kadhaa, basi unawalisha chakula kulingana na idadi yao. Lakini tatu, pale unapopanda vifaranga usiwalishe tu chakula chochote, lazima wale starter ili waweze kutoka kwenye hali ya utoto. Samaki wanapokuwa wadogo wanakula protini nyingi sana ili waweze kukua vizuri. Na si samaki tu, hata viumbe wengine, hata sisi binadamu. Ndio maana mtoto anashauriwa kunyonya maziwa ya mama ambayo yana makundi yote ya vyakula. Sasa wewe umepanda vifaranga leo, kesho umeshaanza kuwakorogea korogea mapumba, changanya na mashudu na nini na nini na uduvi unawarushia. Hili sio chakula, bado hakina viwango vyenye virutubisho vyote. Kwa hiyo lazima uwasiliane na wataalamu wakufundishe kwamba samaki wanakula nini. Sisi pia tutakushauri. Jambo la nne ambalo ni kosa lingine hufanywa ni kuchanganya mbegu katika mabwawa. Yaani kwamba bwawa la kufugia kambale wewe unaweka sato, bwawa la kufugia sato unaweka kambale. Kambale wana mabwawa yao special ambayo ni concrete, hasa mabwawa ya juu ambayo huwa yana mfumo wa kutoa maji yote ili uweze kuwafanyia sorting, kuchambua wakubwa, kuwatenganisha na wadogo. Lakini ni tofauti kabisa na mabwawa ya kufugia sato. Kwa hiyo wafugaji wengine wanafeli pale anapokuwa ameshindwa kujua afanyeje. Jambo la tano ni aina ya mbegu ambazo watu wamekuwa wakizifuga, nazo pia zimekuwa zikisababisha watu kushindwa kabisa kuendeleza miradi yao ya samaki. Mfano, wengine wamekuwa tu wakijiokotezea mbegu tu popote, ili mradi tu kwa sababu anataka kufuga samaki, basi akaamua kuchukua. Kwa hiyo baada ya miezi 6 7 anaona hawakui, mradi wake unakuwa unakufa. Lakini pili, kudanganywa pia na wataalamu. Mtu umemwagiza samaki monosex, yeye anakuletea samaki wanaozaliana ambao ni mixed. Matokeo yake idadi inakuwa kubwa wakishazaliana, baadaye mradi unakufa kwa sababu utashindwa kujua samaki hawa wamefika wangapi, wanapaswa wale chakula kiasi gani, hewa nayo itakuwa ni ndogo, haitoshi. Na katika hii aina ya mbegu ni pia kupanda samaki wanaozaliana hasa katika mabwawa madogo. Mtu ana bwawa la 3 kwa 3 anataka kupanda samaki wanaozaliana, ili mradi tu samaki wake wazaliane wawe wengi. Nani kakudanganya? Samaki wanaozaliana huwezi kuwapanda kwenye bwawa dogo kwa sababu watazaliana kwa wingi, idadi itakuwa kubwa kama nilivyozungumza hapo awali, maji yatachafuka haraka, kinyesi kitakuwa kingi, yani mambo tafrani. Kwa hiyo mbegu nazo huchangia watu wengi kushindwa kufuga samaki na miradi yao inakuwa inakufa.
Jambo la sita ni kutokuweka mifumo ya kuingiza maji ya kuongeza hewa, yani ya kuongeza oxygen. Nasisitiza sana hili jambo, huwa linafelisha watu wengi sana. 90% ya wanaofuga samaki katika haya mabwawa yetu haya, walioweka mifumo ya kuingiza oxygen ni wachache sana. Kwa hiyo kama unajiandaa kufuga samaki, basi huwe umejipanga pia katika kutengeneza na hiyo mifumo ya kuingiza hewa. Kwa mfano kama vile nilivyozungumza, aerators, pedals, pampu, nozzle. Sisi pia tunatengeneza nozzle hizi, ukihitaji tunakuja tunakufungia. Ni chanzo kimojawapo cha kuongeza hewa, lakini pia kutengeneza biofilter, kifaa maalum cha kuchuja uchafu ndani ya bwawa. Haya mabwawa ya concrete yenyewe kazi yake ni kunyonya kinyesi na uchafu wote ambao unakuwa unazalishwa ndani ya bwawa na kurudisha maji yakiwa masafi. Nisisitize tu kwamba ufugaji wa samaki ni rahisi sana ikiwa utafata kanuni na taratibu za ufugaji. Sisi Kilimanjaro Fish Farm ni wataalamu, tunafundisha namna ya kufuga samaki, lakini pia tunauza vifaranga bora wa samaki wanaokuwa vizuri. Vifaranga wa sato monosex tunao, vifaranga wa sato wanaozaliana pia tunao, hali kadhalika mbegu bora za kambale tunazalisha wenyewe, lakini pia tunafundisha namna ya kutotolesha vifaranga vya kambale. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kujifunza kuzalisha mwenyewe kambale awasiliane na sisi, tutamfundisha. Hali kadhalika tunafundisha namna ya kutengeneza chakula bora cha samaki, hasa kwa wale wanaofuga kwenye maeneo makubwa. Wanaweza wakajifunza kutoka kwetu, tukawafundisha namna ya kupunguza gharama za kununua vyakula pindi samaki wanapokuanza kuwa wakubwa, huwa wanahitaji kula chakula kingi. Kwa hiyo sisi tunafundisha namna ya kuzalisha hicho chakula. Lakini jambo la mwisho niwasisitize wapenzi wafugaji wa samaki, msiwe na wataalamu wengi wengi sana. Jitahidi kupunguza idadi ya wataalamu, utapotea. Hebu kuwa na mtaalamu wako mmoja au wawili, waombe ushauri, usikurupuke. Nenda polepole. Mradi wa samaki una gharama kubwa sana pale unapoanza, hasa katika ujenzi wa bwawa. Kwa hiyo wasiliana na sisi pale utakapohitaji ushauri wetu wa kitaalamu. Sisi tutakufikia mahali ulipo na pia tutakupa huduma zozote unazozihitaji katika hizi ambazo tumezitaja. Kwa hiyo kama wewe ndiyo leo mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kujifunza zaidi na zaidi katika video zetu zingine ambazo tumekuwa tukizirusha. Asante sana, karibuni sana, tupigie katika hizo nambari za simu, sisi tutakufikia. Karibuni sana.